Kwa hiyo ndio maana halisi sasa hizi siku 16 za kupinga ukatili, wote tukae kwa pamoja, sekta ambazo au taasisi mbalimbali, kuhakikisha tunaongea wimbo mmoja, hasa kukataa vitendo hivi vya kiukatili kwenye jamii yetu husika.
Paulina Msigula, hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Tabora mjini, mnamhakikishia vipi huyu mtu ambaye tayari ameshapata elimu ya kuondokewa na ule uoga, ile hofu ya kuogopa kwamba mimi naweza nikaenda kushtaki, lakini huyu bwana akaachiliwa, akaja labda akalipiza kisasi ama akafanya zaidi ya mwanzo?
Asante mtangazaji, mimi nilisemea hili kwa upana kwamba sheria ziko wazi, kwamba unapokuja kutoa taarifa kuna sheria inakulinda, kwamba kwanza taarifa unaoitoa inakuwa ni siri kati yako wewe na yule unayempa ile taarifa, tukiamini kwamba yule mtu hawezi kupelekewa ile taarifa kwamba umeletewa taarifa fulani hapa. Kwa hiyo ulinzi ni hupo, kwa sababu yule mtu kwanza taarifa anayoitoa inakuwa ni asili, kwa hiyo hawezi kupelekewa yule mhusika mpaka upelelezi utakapofanyika na ikaonekana yule mtu ana hatia, ndo wampeleke wapi? Mahakamani. Kwa niamini kwamba yule mtu anapotoa taarifa hawe na amani tu kwamba hakuna chochote kinachoweza kutokea, na kama kitatokea tuna vyombo, tukianzia na ofisi zetu za serikali ya mtaa, wote watasimama na yeye kwa ajili ya kumsimamia, lakini kituo cha polisi kipo.
Kuna yale makosa ambayo yamebezi kwenye makosa ya mtandaoni tu, ambapo hapo tuna ni makosa ambayo yani kuna msaada wa kielektroniki ili kosa lile kufanyika, maana yake kuna vifaa vimetumika, ndio maana halisi ya makosa ya mtandaoni. Pale tuna adhabu zetu ambazo zina range kuanzia faini mpaka miaka 3 kama imejielekeza huko peke yake. Lakini sasa kuna makosa yale ambapo hiyo nimeongelea mfano, kuna ubakaji. Kosa mtandaoni hamna kosa ambalo linasema ni ubakaji, si ndivyo? Hakuna kosa ambalo ni ubakaji.
Ndiyo.
Ubakaji ipo kwenye kosa kwenye sheria tofauti ambayo ni sheria yetu inaitwa kanuni za adhabu. Lakini ile kosa limetendeka kule, unakuta mwanaume kambaka binti miaka 20 tuseme. Yule binti alivyobakwa, adhabu yake kama adhabu yake pale tayari ni miaka 30. Lakini alivyombaka labda alirekodi, na baada ya kurekodi alianza kutawanya hizo picha, maana yake imeshaingia kwenye suala la mtandaoni, ambapo sasa unaweza kukuta mtu ameadhibiwa akapewa na faini. Kwa na ile adhabu ya kwenye kosa la mtandaoni ambayo limefanyika, na yenyewe adhabu pia ipo. Sijui kama nitakuwa nimekuelewa vizuri.
Okay.